أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى: هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. صدق الله العلي العظيم. Unwani ya mada yangu ya dakika chache nitazungumzia Al-Imamu Al-Mahdi ambaye masiku haya tuliyokuwa nayo tunakumbuka mazazi ya bwana huyu, au kwa ibara nyingine mwezi 15 Shaaban ambapo tunaishi mwezi huo ndiyo masiku aliyozaliwa imamu wa 12, khalifa wa mtume wa 12, kiongozi aliyerithi kiti cha mtume wa 12. Bwana huyo ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wa salamuhu alayhi. Maudhui hii nitaizungumza katika unwani inayosema ad-diyanat al-ukhra wal-mahdawiyya au ad-diyanat al-ukhra wal-muslih. Dini nyingine zinasema nini kuhusiana na Mahdi? Taban imekuwa maarufu na imekuwa mashuhuri kwa Mashia itikadi ya kwamba dunia haiwezi kumalizika wala dunia haiwezi kuondoka wala dunia haiwezi kwisha mpaka adhihiri kiongozi ambaye atakuja kuhakikisha hii dunia inajaa kheri, inajaa amani na inajaa utulivu. Inajaa amani, inajaa kheri na inajaa utulivu. Aina zote za uvunjifu wa amani zitakuwa hazipo akidhihiri bwana mkubwa huyo anayeitwa Al-Mahdiyul Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Sasa swali la kujiuliza, je, itikadi ya kuitakidi uwepo wa al-Imamu al-Mahdi, je, ni itikadi ya Mashia peke yao au la? Dini nyingine na magurupu mengine wanayo itikadi ya kwamba haiwezekani vile vile dunia imalizike pasi na kuja mtu ambaye ataifanya dunia ni mahala panapokalika, ni mahala pa amani na utulivu. Tunaposoma Quran tunasoma malengo ya kupelekwa mtume na malengo ya kutumwa mtume ni nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ni aufanye Uislamu, aifanye dini ya Uislamu ndiyo dini yenye nguvu, ndiyo dini yenye uwezo, ndiyo dini inayotawala dunia nzima. Liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Lakini je, tunaporudi kiuhalisia, dini ya Uislamu ndiyo dini ina wafuasi wengi dunia nzima? Ndiyo dini inayotawala dunia nzima? Jawabu la. Kwa mantiki hiyo, itikadi ya kuja muslih, ya kuja mtengenezaji, ya kuja muweka sawa, ya kuja Mahdi ni nadharia ambayo malengo yake makubwa ni kukamilisha ndoto za mitume wote waliotumwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunaporudi kwenye imani za dini zote, tunaona ya kwamba watu hao wote, dini zote ziwe zinakubaliwa na Uislamu au hazikubaliwi, zote yu'minuna bihatmiyati dhuhuri almuslihi ad-dini alalami wa iqamati ad-dawlati alilahiyati aladila fi kulli al-ardi min nuqat al-ishtiraki baina jamii al-adyan. Dini zote unazozisikia, dini zote unazozisikia na kuzitambua, watu hao wote wanaamini kwamba lazima adhihiri muslih, adhihiri mrekebishaji, mtu atakayekuja kutengeneza mazingira mazuri wa kiroho, ambaye atakuwa wa kidunia, na mtu huyu atasimamisha mamlaka ya kiroho, mamlaka ya kimungu, mamlaka ya uadilifu. Dunia itakuwa inatawaliwa ni mtu wa kiroho ambaye ataeneza uadilifu dunia nzima na ulimwengu mzima. Hii ni nukta ambayo dini zote zinakubaliana. Al-ikhtilaf inma huwa fi tahdidi hawiyatu al-muslih alladhi yuhaqqiqu jamia ahdafi al-anbiya. Tofauti ipo, huyo muslih ni nani? Huyo atakayefanya dunia ni kisiwa cha amani ni nani? Lakini sote, dini zote zinakubaliana kwamba lazima aje mtu ambaye atafikisha malengo ya dunia kuwa na amani. Sasa fikra hii niliyoitaja imetajwa na maulama wengi, lakini akiwemo Dr. Muhammad Mahdi Khan. Bwana huyu ana kitabu chake anakiita Miftahu Babul Abwab, funguo wa mlango wa milango kwa Kiswahili, Miftahu Babil Abwab.
Mtu wa pili ni Mirza Muhammadul Istrabadi. Bwana huyu ana kitabu chake anakiita Dhakhairul Abwab. Mtu wa tatu ni mustashriq, watu waliotoka Ulaya wakaja wakasoma Uislamu kwa nia ya kuupindua Uislamu, ya kuubadilisha Uislamu, tunawaita mustashriqin, ambao hawaamini kabisa nadharia ya muokozi au ya Imam Mahdi, lakini naye pia ameigusia Mustashrik Jod Zuhair El-Majari kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Aqidatu wash-Shari'atu fil Islam. Lakini vile vile mwana wa chuoni mkubwa ambaye nyuma alikuwa Mkristo, baadaye akawa Muislamu Shia, akaja akaandika kuhusiana na Imam Mahdi, Ayatullah Sheikh Muhammad Amini Zainuddin, ana kitabu chake anakiita Hadithul Mahdi wal Mahdawiya. Lakini wa mwisho ni Ayatullah Mar'ash Najafi, mwana wa chuoni mkubwa huyu wa Kishia, kwenye kitabu chake anakiita Mulhaqatu Ihqaqil Haq. Huyu anaandika akisema kwamba wasomi hawa niliowataja katika mambo waliyokiri, wamekiri kwamba itikadi ya kuja kwa Mahdi na kuja kwa mtu ambaye ataijaza dunia uchamungu na uadilifu na takwa ni aqidatun ariqatun lilghaya wujidat hatta fi qadimi lkutub min kutubi diyanati taliya. Sema hata ukirudi kwenye vitabu vya zamani vya dini za kale, itikadi hii ipo. Kwa hiyo itikadi ya Mahdawi, itikadi ya Mahdawiya au itikadi ya Mahdi sio itikadi iliyozuka, ni itikadi ina misingi na ina asli. Kwa mfano dini ya Almasriyin, watu wa Misri na dini zao za zamani, ni watu waliokuwa wanaitakidi lazima ulimwengu haiwezekani uondoke pasi na kudhihiri mtu wa kuja kuijaza dunia amani na utulivu. Pili ni Aswiniyun wa China. Tatu ni Almaghul. Nne ni Albudhiyin, Mabudha. Tano ni Almajusi au Zaradashti, watu wanaoabudu moto. Sita ni Alhunud, Mahindosi, watu wanaoabudu ng'ombe na masanamu. Alahbash, Wahabeshi wa Ethiopia. Nane ni Alyahudiya, Mayahudi. Tisa ni Annasraniya, Manaswara wa Kristo. 10 ni Alislamia. Takriban ni dini 10 hizi za zamani. Dini hizi zote ukisoma kwenye itikadi zao wanaamini nadharia ya ujio wa Mahdi au nadharia ya muokozi atakayekuja kuwaokoa walimwengu. Vitabu hivi vyote basharat bimajii hadha almuslih alilahi fi almustaqbal au fi akhir zaman liyusliha alalam wa yunhi dhulm wa shar wa yuhaqiqa as-sa'adata almanshuda lilmujtama'i albashari. Dini hizi zinaamini za kwamba huko mbele au akhiri zaman lazima aje mtu ambaye mtu huyo atahakikisha dhulma hazipo duniani, shari hazipo duniani, na dunia itakuwa ni mahala pema pazuri panapokalika. Haya ni maneno yaliyopo kwenye vitabu vya dini 10 mashuhuri duniani kutoka zamani. Fil kutubil muqaddasa, tunaporudi kwenye vitabu vitakatifu vinavyoaminiwa ni Waislamu ambavyo ni Taurati, Ni Injili, ni Zaburi, ni Quran iliyoshushwa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vitabu hivi ukirudi ukiviangalia, Taurati, Injili, Zaburi, Quran, navyo pia vimejaa bishara ya kuja Muokozi ambaye atawaokoa wanadamu na dhulma na ufisadi na kila aina ya mahala panapohitajia kusaidiwa. Unaporudi kwenye Taurati na Injili, mwanawachuoni mkubwa Sheikh Muhammad Sadiqi ameandika kitabu kinaitwa Bisharatu Ahadain. Unaporudi kwenye kitabu kinaitwa Tarikhul Ghaibati Al-Kubra cha mwanawachuoni mkubwa wa Kiiraqi Said Shahid Muhammad Sadr rahimahullah, hawa wote wamenakili ya kwamba ndani ya vitabu vitakatifu nususun wadihatun fi dhalik, kuna nasi zilizokuwa wazi zinazoonyesha ujio wa mtengenezaji, ujio wa muslih, ujio wa mrekebishaji, ujio wa mtu atakayefanya dunia haina dhulma, haina ufisadi wala haina uharibifu. Alafu wanasema wa hadhihi almulahadha takshifu kauna hadhihi alaqidati tumathilu aslan mushtarakan fi da'wati alanbiya. Na hii ni ishara ya kwamba nadharia hii ya kuja muokozi ni aqida ambayo ipo kwenye dini zote tulizozitaja na ipo katika tablighi za mitume. Yani kwa ibara nyingine, mitume wote waliokuja walikuwa wana nadharia hii, na kila mtume katika ufikishaji wake, katika uokovu wake, ni kwamba alikuwa anafanya na anaandaa kwa ajili ya maandalizi makubwa yatakayokuja kutokea baadaye. Naomba nirudie tena, hamjanielewa Wazaramu. Mitume wote kuanzia Adam walikuwa wakilingania uokovu, wakilingania islah, kutengeneza umma. Walikuwa wakiandaa mazingira ya muslih, wakiandaa mazingira ya muslih, lakini kila mmoja kwa hatua. Mwisho aje ni muslih nani? Aje ni muslih wa mwisho ambaye tunaitakidi ni huyo anayeitwa Al-Mahdiyu al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhi. Nukta nyingine muhimu, rusukhu lfikra inda alyahudi wan-nasara. Wasomi wa kimagharibi, wasomi wakubwa wa kimagharibi ambao ni Wakristo kutoka Ulaya na Marekani na sehemu nyinginezo, mmojawapo ni msomi anayeitwa George Rodford. George Rodford ana kitabu chake anakiita Malayinu min alladhina hum ahyaun alyawm lan yamutu abada. Kiswahili maana yake mamilioni ya wale ambao wako hai leo, kuanzia leo hawatokufa milele. George Rodford kwenye kitabu chake hicho, ambaye ni Mkristo, anaeleza vipi nadharia hii ya uwepo wa Muokozi fi akhiri zaman Ima ni Al-Imamu Al-Mahdi au ni mwingine yoyote, ni nadharia ipo kwenye dini yao ya Uyahudi na Ukristo. Na vile vile seneta wa Marekani Master Paul Manzili kwenye kitabu chake Man Yajruu ala al-Kalam, na vile vile mwanarisachi maarufu Elbahitha Grace Halsell ana kitabu chake anakiita An-Nubuatu was-Siyasa, na vile vile Ahmadul Wasiti mwanawachuoni huyu ameandika kitabu chake anakiita Ahlul Bait fil Kitabi al-Muqaddas, na vile vile askofu au mchungaji kutoka Ujerumani min Almania Finder, Master Finder, majina haya nayasoma kwa Kiarabu, kwa hiyo Master Finder ana kitabu chake anakiita Mizanul Haq. Hawa wote wamekubaliana maneno yafuatayo, naomba unisikilize kwa makini, lakini naomba swalawatu kabla ya kuyasema hayo maneno. Naomba niyasome kwa Kiarabu na nukuu. Fakullu man darasa ad-diyana al-yahudiyya iltafata ila rusukhi hadhihi al-aqidati fiha bal yu'minuna bi anna al-'audata ila Palestine hiya bidayatu al-ma'rakatu al-fasila allati tanha au tunhi wujuda shar fi al-alam wa yabda'u hinaidhin hukmu al-malakuti fi al-ard litusbiha al-ard firdausa. Mabwana hawa Mayahudi na Wakristo wanasema ukizama kwenye vitabu vitakatifu vinavyoaminiwa ni Wakristo, anasema utakuta kwamba nadharia ya ujio wa Muokozi ni nadharia ambayo ina misingi na ina mizizi, bali inaaminiwa, bali wanaamini. Tabaan iwe ni sahihi sahihi, sio muhimu, lakini wao wanaamini Mayahudi na baadhi ya Wakristo kwamba Mayahudi kurudi Palestina na kuzuka vita kati ya Mayahudi na Wapalestina ni ishara ya kwamba shari ni kuondoa mzizi wa shari na kuondoa mzizi wa fitna na kuanza ujio wa utawala wa kiroho wa kimungu duniani, na mwisho wa hayo yote ardhi itakuwa ni kama vile pepo ya Firdaus. Haya ni maneno ya kina Senator Paul Manzili, maneno ya kina George Rodford na maneno ya kina Grace Halsell. Na wamesema tena, amma ulamau linjil fayusarrihuna bilimani bihatmiyati audati Isa almasih fi akhir zaman liyaquda albashariya fi thawratin alamiyatin kubra yaumu ba'daha alamnu wassalamu kulla alard, wa annahu yalja'u ila alquwwati wassayfi liiqamati ad-dawlati alalamiyyati aladila, wa hadha huwa al-i'tiqadu as-sa'id lada mukhtalafi firaq an-nasara. Ama maulama wa Kikristo nao wanasema kwamba lazima Nabii Isa arudi au Yesu au Jesus arudi mwisho wa zama ili awaongoze viumbe kwenye mapinduzi makubwa ya kidunia, ambapo baada ya mapinduzi hayo itatawala amani, utatawala upendo dunia nzima, na Isa atatumia nguvu, atatumia upanga kwa ajili ya kusimamisha mamlaka ya kidunia ya uadilifu. Na wanasema hii ni itikadi ambayo imeenea kwa makundi yote ya Wakristo. Nukta nyingine muhimu ni fikra kuonyesha kwamba fikra ya Muokozi na fikra ya uwepo wa al-Imamu al-Mahdi Na fikra ya mtu atakayekuja kujaza amani na upendo na utulivu ni fikra ina asli. Naomba turudi tuwaangalie fil fikri ghairi dini, watu ambao hawahusiani na dini. Katika hilo naomba tumsome mwanafalsafa maarufu Uingereza ambaye anaitwa Bernard Risley. Anasemaje? Innal alama fi intidhari muslihin yuwahiduhu tahta liwa'in wahid wa shi'arin wahid. Anasema dunia hii tuliyokuwa nayo inamsubiria mwokozi ambaye atawaunganisha walimwengu wote chini ya bendera moja. Haya ni maneno ya watu ambao hawana dini, wana falsafa. Master Bernard Risley. Na vile vile al-alimu al-faiziyai al-ma'ruf Albert Einstein, mwana physics maarufu huyu, anasemaje? Innal yawma alladhi yasudu al-alama kullahu fihi salam was-safa wa yakunu an-nasu mutahabbina mutaakhin laysa biba'id. Naomba salawatu kabla ya tarjama. Einstein anasema hakika siku ambayo dunia itatawaliwa na amani na uzuri na utulivu na umoja, na watakuwa watu wanapendana, watakuwa watu ni ndugu. Anasema siku hiyo laisa bibaid, siku hiyo haiko mbali, karibuni inafika. Lakini mwisho ni mwanafalsafa kutoka Irlandi, anajulikana kwa jina la Bernard Shaw. Bernard Shaw ameeleza ya kwamba dunia haiwezekani kuondoka, lazima aje mtu ambaye mtu huyo atakuwa ni Superman. Superman huyo ataishi umri mrefu ili aweze kuchuma uzoefu, na baada ya hapo atadhihiri mtu huyo, atapambana kuhakikisha dunia kunakuwa na mamlaka moja ya kimungu, mamlaka iliyojaa uadilifu, amani pamoja na mshikamano. Kwa hivyo nadharia na fikra ya uwepo na kudhihiri kwa al-Imamu al-Mahdi na kudhihiri kwa Muokozi ni nadharia ambayo ndani ya dini ya Uislamu sunnatan wa shi'atan ni nadharia haina tatizo, ni nadharia ipo na dini zote za duniani zinaamini aina ya ujio huo. Mpaka hapo nitakuwa nimejaribu kufikisha fikra na nadharia inayosema dini nyingine na ujio wa Muokozi au dini nyingine na zinavyomuangalia al-Imamu al-Mahdi al-Muntadhar.